Unajitenganisha na majaribu, unajitenganisha na shida, unajitenganisha na hali zozote ambazo ni mbaya. Alafu la mwisho mwambie Mungu kwamba unanizunguka tu na sauti zako za ukombozi, na sauti zako za ukombozi, na Mungu anaenda kukutendea jambo katika jina la Yesu Kristo. Tumia utukufu wa Mungu. Baba, nasema ni asante zaidi. Una uwezo mkubwa, una utawala wa ajabu, unatenda mambo makuu. Jinsi neno lako katika kitabu cha Samueli 32:7 imesema kwamba wewe ndio mahali kwa watoto wako kujificha. Mungu mkuu, hakuna mambo yeyote ya kishetani itakayotutawala, itakayotuleta chini, bali wewe ndio kivuli chetu, wewe ndio mtawala wetu. Hakika tunapata kujificha chini yako, tunapata kujificha kwa kivuli chako. Ee Mfalme wa ajabu, hakika la pili, Mwenyezi Mungu, hakika ukatenganisha na mambo mabaya, ukatenganisha na shida, ukatenganisha na tabu, ukatenganisha na shida. Shida tunapiga vita, hatutateseka, hatutapigwa vita, hatutawekwa chini, hatutashuka moyo, hatutaweka kuwekwa chini katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa zunguka na utukufu wako, zunguka sisi na sauti zako za ukombozi, tuzunguke na sauti za ukombozi wakati wa sasa, zunguka kazi zetu na sauti za ukombozi, zunguka ndoa zetu na sauti zako za ukombozi, zunguka safari zetu na sauti zako za ukombozi, zunguka kila mahali na sauti zako za ukombozi, maana unaweza, unatawala, unaongoza, unatenda makuu, hakuna yeyote aliye kama wewe Mungu. Verse 8. Psalm 32:8 inasema kwamba God is going to instruct you. God is going to teach you. God is going to guide you, to guide you. God is going to guide you, to guide you. And His eye is going to be upon you. I call your attention today. May you start to know that Jesus is saying, God is saying that He's going to instruct you. Anaenda kukuamuru, anaenda kukulinda, anaenda kukuelekeza kwa njia ya kupitia, na jicho lake inaenda kwa juu yako. Nataka ujitangaze useme kwamba Mungu wangu, kuanzia siku ya leo wewe ndio utakuwa unaniamuru. Hata kesi ikikuja kunipiga vita, utakuwa unaniamuru cha kufanya, utakuwa unaniamuru. Na mwambie tena Mungu wangu, utakuwa unanielekeza. Mwambie tena Mungu wangu, utakuwa unanilinda. Ambie tu Mungu wewe ni wa ajabu, na Mungu wangu pia tena jicho lako litakuwa juu yako. Tunaposema jicho la Mungu liko juu yako, inamaanisha kwamba hata ukienda mahali popote, Mungu atakuwa anakuangalia kama mtoto wake. Jinsi mzazi kwa maisha ya kawaida anajuanga mtoto wangu ako wapi, mtoto wangu ako sawa ama hayuko sawa, mtoto wangu amekula ama hakuwa chakula. Ndio venye Mungu.